La Bonde la Ufa linazindua maonesho ya kilimo katika kaunti ya Nakuru yanayotarajiwa kuanza rasmi Julai. Kauli mbiu ikiwa ni kukuza kilimo kinachozingatia mabadiliko ya hali ya hewa na biashara ili kuimarisha uchumi. Tuelekee katika kaunti ya Nakuru tupate yanayojiri.
Naam, asante sana Joash. Tunakujia mbashara kutoka katika uwanja wa maonesho ya kilimo hapa katika kaunti ya Nakuru, ambapo nimeungana na baadhi tu ya washikadau wa kilimo kutoka shirikisho la kilimo hasa hapa katika bonde la Ufa wakati wa uzinduzi wa maonesho ya kilimo ambayo yatakuwa yanaanza Julai 1 hadi Julai 5 hapa katika kaunti ya Nakuru. Na kama ulivyotangulia kusema ni kuwa kauli mbiu ya mwaka huu imejikita zaidi katika kuimarisha kilimo ambacho kinazingatia mabadiliko ya tabia nchi na biashara ili kushinikiza zaidi ukuaji wa uchumi. Na moja kwa moja niruhusu niweze kuanza na mwenyekiti. Asante sana kwa kutenga muda wako. Ukianza pengine utuelezee mmejipanga vipi, ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea siku ya maonesho ya kilimo na hadi sasa ni matayarisho gani ambayo mmeweza kufanya?
Asante sana TV47. Jina langu ni Paminas Migwe, ni chairman wa Central Rift Branch ya ASK na Nakuru National Agricultural Show. Hapa tuko ni Nakuru Show Ground, pale ambaye maendeleo ya matayarishi ya show inaendelea. Hii ni kibanda moja, one of the exhibitors, the Kenya Seed, one of the most important exhibitors within the show ground, mambo ya mbegu. Show yetu inakuja next month kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 5 hapa Nakuru Show Ground. Itakuwa tarehe siku 5 kutoka tarehe 1 vile nimesema. Tunatarajia wakulima wakuja kwa wingi kutoka Central Rift counties kama Nakuru, Kericho, Bomet, Narok na pia pande ya Laikipia, Nyandarua, western part of Nyandarua which is near Nakuru, wakuja wasome mambo mingi ambayo inahusu taaluma za kilimo. There will be a lot of things in terms ya mambo ya technology and innovation in agriculture, hasa sana zina kuhusu mambo ya climate change. Tunajua climate change globally is affecting agriculture, na hapa wakulima watasoma mambo mingi ambayo inahusu mambo ya irrigation, mambo ya greenhouses, mambo ya beekeeping, mambo ya all the technology that can help them combat climate change. Na pia tunatarajia mashule pia ikuja kwa wingi from those regions. Tumetumatuma barua zote through the county directors of education so that the children kutoka ECD, kutoka comprehensive schools, senior schools na pia TVET na universities wakuja kwa wingi so that can be able to learn a lot of things that can be able to help them kwa masomo yao ya especially under competent based education. Itawasaidia sana wakuja kwa wingi. Yeah.
Asante sana. Pengine nikiungana na uweze kutuambia mnatarajia watu wangapi, wakulima kutoka kaunti ngapi, na vile vile tukirejea hapa nchini, mgao wa bajeti wa kilimo uliweza kuongezwa kutoka bilioni 47 hadi bilioni 64. Pengine hilo litawasaidiaje nyinyi kama washikadau wa kilimo kuweza kushinikiza zaidi kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni kuimarisha kilimo ambacho kinazingatia mabadiliko ya tabia nchi?
Yeah. Nikianza na swali la kwanza ni watu wangapi tunatarajia? Saizi tuko na exhibitors 112 ambao wameregister, ambao ni namba kubwa sana. Mwaka uliopita tulikuwa na 106 na bado tuko na wiki mbili ambazo bado tunapokea exhibitors. Na kwa hao exhibitors tunatarajia wale wanaitwa show goers, watu ambao wanakuja kujionea hayo maonyesho 120,000 kwa siku 5, 120,000. Tumekuwa nao miaka iliyopita, mwaka huu tunatarajia zaidi. Na kwa mashule tunatarajia shule 1,000. Na ukiuliza kuhusu kaunti, tuko Nakuru imeboda kaunti 8. So kaunti za kwanza zile ambazo zimeguza Nakuru 8 tunazitarajia zikuwe hapa. Na hiyo itaongeza. Ukiwa na watu wa 120,000 itakuwa mapato kwa watu wa kulima, itakuwa mapato kwa watu wa biashara, itakuwa mapato kwa watu wa hoteli. Watu wote watakuwa kwa hizo siku 5 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ya Julai. Nakuru hii itakuwa imenogea biashara vizuri sana. Na tunajua kwamba serikali imeongeza mgao wa kilimo, na tunajua Nakuru ndio ya kwanza. Asilimia zaidi ya 10 ya chakula chote ambacho kinakuliwa Kenya hii kinatoka hapa Nakuru. So sisi ndio beneficiary wakubwa wa hiyo mgao ambao umeongezeka. Yeah.
Kwa hiyo pengine bajeti hii itawasaidiaje kuweza kukuza kilimo na kuhakikisha kuwa kaunti hii inaweza kuzalisha zaidi chakula ambacho kitakuwa kinanufaisha?
Taifa hili?
Sana sana manake Nakuru ni kaunti mzuri sana kwa kilimo. So wakulima wataweza kupata ku access wakati pesa zimekuwa mingi, wakulima wataweza ku access hata hizo pesa. Mbolea ambayo imekuwa imepunguzwa bei, wakulima wataweza kuipokea. So wale ambao walikuwa wanalima tu for fun, yani kwa kujifurahisha, saa hizi tunalima kilimo ambacho ni cha biashara na tumeita ni utalii wa biashara pia.
Asante sana, asante sana. Joash ni baadhi ya washikadau wa kilimo hapa katika Bonde la Ufa kutoka Shirikisho la Kilimo nchini. Kama ulivyoweza kusikia ni kuwa maonesho haya ya kilimo yatakuwa yanaanza Julai mwezi ujao, Julai tarehe 1 hadi tarehe 5 kunradhi, na atakuwa anashinikiza zaidi ukuaji wa kilimo ili kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi. Na umesikia pia swala la bajeti ya kilimo kuweza kuongezwa, ni kuwa wakulima watakuwa wanafaidika zaidi, ikizingatiwa kuwa kaunti ya Nakuru ni mojawapo wa kaunti ambazo zimepigiwa upato zaidi kuweza kuzalisha chakula hapa nchini. Kutoka hapa sina la ziada, kwako Joash.
Naam, shukran sana mwandishi wetu wa habari kutoka Nakuru kwa taarifa hiyo. Tutakuwa tunatarajia mengi tu mtazamaji kutoka eneo hilo kuhusu shughuli nzima ya maonesho ya kilimo. Tuangazie mengi.